Wakitoa baraka kwa kijana Sokoine Nzonzo aliyechaguliwa na wananchi kata ya Roila na kupewa ridhaa ya CCM kugombea kata hiyo, wazee wa mila jamii ya kifugaji Masai wilayani Kiteto mkoani Manyara wamesema huu ni wakati wa vijana kuongoza jamii kwa kuwa wana elimu na maarifa tele ya kusaidia wananchi kufikia malengo yao. Maamuzi hayo yanaendana sambamba na tamko la Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alilolitoa hivi karibuni kuwapa nafasi vijana zaidi za uongozi ili waweze kutumia elimu na maarifa yao kuwasaidia wananchi.
Nikijoki ilarikok pookin ashe amu kinoto irmurran lang oorik iyiok.
Wanamwamini na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hakuna kitakachoshindikana kwake.
Mama amesema pia anamshukuru Mungu pia na anashukuru chama akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jinsi walivyochakata na kutupatia kijana.
Kwa sababu kata yetu bado haina zahanati kama ya serikali. Shule, kuna shule zingine ambazo bado hazijaisha kama shule shikizo ya Kiloriti.
Amu ore ele kerai lai.
Eneo la sasa. Kwa hiyo wanamwamini na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hakuna kitakachoshindikana kwake.
Ashe kinchoo irkijanani maikuna.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Roila wamezungumzia kuhusu changamoto zinazowakabili huku wakiomba kijana huyo kuwasaidia kwa hivi sasa.
Kwenye maji sisi kama wamama kata ya Lolera bado tunachota maji umbali mrefu na watu bado wanateseka. Tunaamini ya kwamba sasa ni muda wetu na Mungu atakapotujalia wote watakuwa ni matumaini kwamba tutakuwa na amani kubwa.
Hiyo nyumba tutakuja kuilala wote. Maana yake tukipata kiongozi atakaye tuletea maendeleo, na maana wote tupo hapo. Tukileta kiongozi ambaye haleti maendeleo, tumeumia wote.
Msimamizi wa uchaguzi kata ya Roila Elia Masangi akimkabidhi mgombea fomu ya serikali na hapa anatoa maelekezo.
Siku 3 kabla ya siku ya uteuzi. Kwa msingi huo, tarehe 24, 25 na 26 tutakuwa tayari kwa ajili ya kukupa usaidizi kama kuna mahali utakapokuwa umepata changamoto ya ujazaji fomu hizo.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa fomu ya serikali kupitia CCM Sokoine Nsonza, hapa anasema:
Wanateseka usiku na mchana kuhangaika kutafuta maji na umbali wa maji wao kuifata mbali. Itahakikisha changamoto hiyo itaipa kipaumbele, na hasa afya. Kuna afya, hatuna kituo cha afya, hatuna.
Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, Kimvuli cha Jamii.